Kupigwa na kupokonywa maisha hakutatuzuia sisi wananchi kunyakua uhuru wetu. Haki ya jasho letu, haki ya jasho letu.
Tumekataa kupiga magoti mbele ya hawa wauaji, bila shaka pia si ni watu. Hali ya utumwa tumekataa, hali ya utumwa tumekataa.
Tutanyakua mashamba yetu, tupiganie uhuru wetu, tuikomboe elimu yetu, utamaduni na viwanda vyetu, utamaduni na viwanda vyetu. Sisi hatutaki kudhulumiwa, hatutaki tena mauaji, ili kupe tuliangushe, haki na uhuru zichanue, haki na uhuru zichanue, uhuru wetu wa Kenya.
But I think there's another underlying reason that has undermined the global fight against poverty. That's violence and lack of compassion for fellow human beings.
Katiba yetu Wakenya, Wakenya.
Nataka ile tribe ndogo tukue kama wale wengi.
Kenya yenye naweza taka kuona ni Kenya enye politician hatatumia vijana ku have his way, atatumia vijana ku create a way.
Sisi kama walemavu tupate yale ambayo wengine wanapata.
Kenya enye vijana hawaangushwi, hawakui victimized.
The Kenya we want is a just country. We want a country where there is respect for the rule of law and there is the trust that when a child is born, will have a full life which is full of dignity.